Imeendelea mbele katika mechi za mtoano. Mashindano yanazidi kupamba moto wakati timu zinafanya mavitu ili kuukaribia ubingwa. Juventus, Roma na Lazio wanaongeza kasi kwa jitihada kubwa ili kushinda kombe la Coppa Italia. Je, ni timu gani itafanikiwa? Fahamu zaidi live katika Star Times Sports Channel.
Kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hii ni Mlimani TV mtazamaji, na kukaribisha katika taarifa ya habari. Jina langu ni David Nkya, nitakuwa nawe basi kuanzia mwanzo mpaka tamati ya habari yetu, huku tukijaribu basi kuangalia habari kemkem ambazo zimejiri hapa nyumbani, lakini pia tutaangalia kwenye uga wa michezo na burudani. Karibu tuwe sote kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa habari yetu. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar, Jecha Salum Jecha, ametangaza tarehe ya marudio ya uchaguzi wa Zanzibar utakaofanyika tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2016 siku ya Jumapili. Amesema kwamba wagombea watakuwa wale wale waliogombea kwa nafasi ya urais wa Zanzibar, wawakilishi na madiwani. Jecha ametangaza tangazo hilo ofisini kwake Maisara, Zanzibar.
Kama mnavyoelewa kuwa tarehe 25 Oktoba 2015 Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ilisimamia uchaguzi mkuu wa Zanzibar uliohusisha uchaguzi wa rais wa Zanzibar, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani. Hata hivyo, kutokana na kasoro zilizoelezwa hapo awali, Tume ya Uchaguzi siku ya tarehe 28 Oktoba 2015 ilitangaza kupitia vyombo vya habari kufutwa kwa uchaguzi huo na matokeo yake. Kufutwa kwa uchaguzi huo na matokeo yake kumepelekea haja ya kuandaa kwa uchaguzi mwingine ili kukamilisha zoezi hilo muhimu kwa mujibu wa matakwa ya demokrasia na katiba ya nchi yetu. Ndugu wananchi, tokea kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi, Tume ya Uchaguzi imekuwa ikiendelea na hatua mbalimbali za maandalizi ya uchaguzi wa marudio, ikiwemo kufanya vikao vya tume ili kuwezesha kufanikisha uchaguzi huo. Tume ya Uchaguzi inapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wananchi wote, viongozi na wanachama wa vyama vya siasa kwa ustahimilivu na utulivu mkubwa ulioonesha katika kipindi chote cha kusubiri tume kukamilisha kazi yake. Ni dhahiri kuwa ustahimilivu huo umeendelea kuweka nchi yetu katika hali ya amani na utulivu. Ndugu wananchi.
Na tukisalia bado katika masuala ya uchaguzi, tunaambiwa kwamba bara la Afrika ni miongoni mwa sehemu zilizo na changamoto kubwa katika vyombo vya usimamizi wa uchaguzi, huku Tanzania ikiwa ni miongoni mwa nchi inayokabiliwa na changamoto hiyo, kama anavyoeleza mwandishi wetu.
Mtazamaji wa Mlimani TV, niko katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika ukumbi wa Nkrumah uliopo katika chuo hiki. Nami nimekuja hapa katika kuangalia ama kuangazia kinachoendelea katika kongamano la saba la Jumuiya ya Wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na leo hii kunaonekana kwamba mada kubwa ni kuhusiana na tathmini ya uchaguzi uliopita, yani ya mwaka 2015 ambao ulifanyika Oktoba 25. Ungana nami ili kufahamu kinachoendelea katika ukumbi huu wa Nkrumah.
Katika hili nitazungumzia maeneo mawili tu, ambalo la kwanza, Tume hii ya Taifa ya Uchaguzi, madokta mliopo hapa mfanye utafiti wa kujiridhisha kwamba Watanzania wote waliandikishwa na walipiga kura hapa hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kuna asilimia kubwa ya wanafunzi ambao walikosa fursa ya kujiandikisha kupiga kura kwa visingizio vya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kukosa pesa ya vifaa vya kutosha kutawanya maeneo mbalimbali, na walipoondoka walishindwa kujiandikisha.
Mada yangu itajikita katika kuitazama Tume ya Uchaguzi ya Taifa, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, jinsi zilivyoundwa na tathmini kuhusiana na utendaji wake wa kazi, kama zinaweza kuwa uhuru na haki. Na kwa nini nimechagua mada hii haswa kujikita hapo? Kwa sababu nitazungumzia changamoto za katiba. Changamoto za uongozi sitazizungumzia sana kwa sababu ni siku 85 tangu rais mpya tumempata.
Mtazamaji, hayo ndio ambayo yamejili katika ukumbi huu wa Nkrumah, huku mtoa mada akiwa ni Jesse James. Wakati huo huo mchambuzi wa mada hii akiwa ni Peter Maina. Lakini si hayo tu ambao waliweza kujadili katika mdahalo huu, lakini pia waliwapa nafasi wananchi ama tunaweza tukasema wadau mbalimbali ambao wamehudhuria katika kongamano hili kutoa maoni yao juu ya kilichojadiliwa siku hii ya leo.
Wao waliokuwa nayo dhidi ya vyombo hivyo. Kwa hivyo nilikuwa nategemea pale kwamba Dr. Warioba, amini Dr. Warioba ambaye ni huwa namwamini sana kwenye mambo ya taarifa za habari, ni mambo haya ya vyombo vya habari, hata ile alama angelisemea, lakini sikuona kama ameligusia hili kwamba hizi kashfa ambazo zilikuwa zinasemwa dhidi ya vyombo vya habari, wao wenyewe wanasemaje?
Ifahamike kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimetoa wasomi wengi kutoka ndani na nje ya nchi, lakini leo hii wahitimu wa chuo hiki kutoka ndani ya nchi wamekutana hapa katika mdahalo huu wa kutathmini hali ya uchaguzi wa mwaka 2015 ambao umefanyika Oktoba 25. Na rais wa kongamano hili ikumbukwe pia alikuwa ni Jaji Joseph Sinde Warioba, huku mwenyekiti akiwa ni Profesa Shivji Issa Shivji. Kutoka Dar es Salaam, jina langu mimi naitwa Asia Gamba, Mlimani TV, elimu kwanza.
Nam, ni changamoto hiyo katika bara la Afrika. Bado tunasalia katika masuala ya uchaguzi, mtazamaji wa Mlimani TV, ambapo tunaambiwa gharama za uchaguzi, rushwa pamoja na ukabila na dini ni mojawapo ya changamoto kubwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Habari ifuatayo inafafanua zaidi.
2015 ulikuwa mwaka wa uchaguzi ambapo Tanzania iliingia kwenye uchaguzi mkuu na kuchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Katika uchaguzi huu neno rushwa lilikuwa likitamkwa sana katika uchaguzi huu, lakini pia gharama kubwa za uchaguzi katika uchaguzi huu. Ramadhan Lupa ni mhadhiri toka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mmoja wa watoa mada katika kongamano la wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Anabainisha gharama za uchaguzi ambazo zilitumika katika uchaguzi huu.
Kwa hivyo vyama vya siasa, wagombea, tume vilikuwa katika pilikapilika kubwa ya kuhakikisha kwamba wanafanikiwa, na kwa vyovyote vile wasingeweza kufanikiwa kama wasingeweza kujua gharama zinazohitajika na kuwa na mikakati ya kuhakikisha kwamba wanapata pesa za kugharimia mambo yake hayo. Tunajua kwamba inasemwa uchaguzi ni gharama, demokrasia ni gharama, lakini mbadala wa demokrasia ni udikteta. Nafahamu. Kwa hivyo kwenye masuala ya uchangiaji, kwa kiasi kikubwa tukiangalia tume ya uchaguzi kwanza, labda niangalie tume ya uchaguzi kwa kiasi kikubwa utegemezi wa misaada kutoka nje ulipungua kwa kiasi kikubwa, na Profesa Chaliga yuko hapa, kamishna mmoja wapo, ulipungua. Na hata wakati wa uandikishaji wa wapiga kura kulikuwa na mivutano ya hapa na pale na wafadhili, na kwa hivyo kwa kiasi kikubwa sana pesa za kuendesha uchaguzi kuanzia wakati wa kuandikisha wapiga kura mpaka uchaguzi wenyewe zilitolewa na serikali, na hili ni jambo la kutia moyo.
Vyama vya siasa kupata mapato yake nje ya serikali au namna ya jinsi vyama vya siasa vinavyopata mapato yake ya kuendeshea uchaguzi. Je, serikali inaweza kuingilia? Ni faida gani ambazo endapo serikali itachunguza mapato ya vyama hivi vinavyopatikana itaonekana?
Madiwani wao wamenunuliwa, wamepewa pesa, na ukiacha tu hivyo watapigia kura chama kingine. Kwa hivyo kalamu maalum, kwa hiyo unapopiga kura kalamu inapiga picha na kuonyesha unampigia kura nani. Kwa hivyo ndio wakashinda umea. Sasa lakini unajiuliza sasa hapa kama tunasema kura, kwa kanuni ya kura ni siri ya mpigaji wa kura. Sasa sijui, labda wanasheria pia watatuambia katika hali kama hii, lakini ni masuala ya rushwa, na hii sio kitu kigeni kwa Chadema, ni katika vyama vyote.
Ni namna gani vyama vya siasa vya Tanzania vinakusanya mapato yake? Ni jambo ambalo bado linaumiza vichwa vya Watanzania wengi, na huenda njia ambazo wanatumia kukusanya mapato yao kujiongezea kipato na kuwasaidia katika kugharamia uchaguzi zinaweza zikawa na madhara na hatimaye kuongeza ufisadi na rushwa. Je, endapo njia hizi zitachunguzwa, ni jambo gani ambalo litatokea ama ni mafanikio gani ambayo yatapatikana?
Swala la rushwa ni mdudu ambaye anaendelea kuvitafuna vyama vingi ndani kwa ndani, lakini rushwa ya siasa haiwezi kuongelewa nje ya muktadha wa rushwa nyingine. Zinawiana tu na zinaendelea, zinategemeana.
Ripoti za Transparency International zinaonyesha jinsi gani Tanzania iko wapi. Tuko karibu na mkiani katika nchi ambazo zina viwango vikubwa vya rushwa.
Kutoka Dar es Salaam, Makrina Sovelo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, bado unatazama taarifa habari kutoka hapa Mlimani TV. Jina langu ni David Nkya, na sasa tunaondoka basi kwenye masuala ya uchaguzi na tunaelekea kwenye masuala ya viwanda, ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage ameagiza bodi ya viwanda cha Urafiki kulipa stahiki zote kwa wafanyakazi wa kiwanda hicho pamoja na kuitaka kukifufua kiwanda hicho kwa kuongeza nafasi za ajira 3,000 kwa Watanzania. Tupate habari zaidi.
Waziri Mwijage amesema hayo wakati alipofanya ziara kwenye kiwanda hicho cha Urafiki kilichopo jijini Dar es Salaam, ambapo alishuhudia zaidi ya mashine 600 ambazo zamani zilikuwa zikifanya kazi lakini sasa zimezimwa kutokana na uongozi wa kiwanda hicho kutolipa wafanyakazi wake.
Serikali ina nia thabiti ya kuona Urafiki inafanya kazi, na nikawaambia wafanyakazi 850 wanaofanya kazi hapa si stahili. Tunahitaji kuhakikisha wafanyakazi wanakuwa 3,000 na tunakwenda kwa shift tatu. Niwaeleza hilo. Tulizunguka wote, mkanionyesha mambo ambayo mtu yeyote akiyaona anasikitika.
Amesema dhima ya serikali ya awamu ya tano chini ya mpango wake wa Hapa Kazi Tu ni kuhakikisha inafufua viwanda vyote vilivyokufa kikiwemo kiwanda hicho ili kukuza soko la pamba hapa nchini.
Tupate pesa ya kuwalipa stahili zenu mnazozunguka nazo kila siku tangia mwaka 2008 mnadai, lakini tupate kuzalisha bidhaa za kutosheleza soko. Haki zenu zile za msingi za zamani zinazodaiwa zilizokwisha amuliwa zitapatikana, na njia mojawapo ya kupatikana pesa hizo, ndo maana mwenye kiwanda Treasury Registrar akasema management ikibidi kwenda kukopa kununua pamba mkakope.
Naye kamishna wa kazi kutoka Wizara ya Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Rehema Moyo, amewataka kuwa wavumilivu na kufuata sheria ili kuweza kupata stahiki zao.
Ni tume ya uamuzi sasa isikilize, itoe uamuzi kwenye posho. Hilo swala ni jukumu la TWICO.
Kwa upande wake, msajili kutoka Hazina Lawrence Mafuru amesema licha ya mazingira ya kiwanda hicho kutoridhisha, ni budi wafanyakazi kuendelea na majukumu huku suala la posho zao likiendelea kutafutiwa ufumbuzi.
Wa sheria mnapaswa na nyinyi kupata sheria. Tunaomba jeshi la polisi lichukue hatua kwa matendo yote ya kijinai ili mahali hapa paendelee kuwa mahali pa biashara. Ni vigumu sisi kuendelea kutafuta vyanzo vya fedha au hata kumshawishi mwekezaji mwingine kuja kufikiria kuwekeza kwa aina hii ya tabia tulizo nazo.
Waziri Mwijage mbali na kuwataka wawekezaji wengine kuviendeleza viwanda walivyobinafsisha kutoka serikalini, pia amewataka wafanyakazi wa kiwanda cha Urafiki kuwa watulivu, hususan katika kipindi hichi ambacho bodi inakutana kupitia madai yao ya zaidi ya shilingi bilioni 9. Kutoka Dar es Salaam, Angela Matayo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, ni wito huo wa Mheshimiwa Waziri Mwijage juu ya kiwanda cha Urafiki, kiwanda ambacho kimekuwa na mgogoro miaka nenda miaka rudi kwa wafanyakazi wake. Tunaelekea sasa mkoani Morogoro ambapo tunaambiwa jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Togorani Kibiriti, mkazi wa kijiji cha Mvomero wilayani Mvomero, kwa tuhuma za kumuua mke wake na mtoto wake kwa kuwapiga na kitu kizito sehemu ya mwili wao.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro, Leonard Paulo, hapa anafafanua zaidi juu ya tukio hilo ambalo chanzo chake ni kutofautiana kati ya wanandoa hao wawili.
Tarehe 21 kwenye muda wa saa 6 kama na dakika 15 usiku huko maeneo ya Mvomero, wilaya ya Mvomero, kuna mtu mmoja aitwaye Togorani Kibiriti, miaka 50, yeye anasema na miaka 50 hadi 55, ambaye ni mkazi wa Mvomero. Huyu bwana anaishi na mke wake pamoja na mtoto mmoja. Kwa hiyo wakati wa usiku watu walisikia mke wake aitwaye Elizabeth Omari miaka 46 pamoja na mtoto wake anaitwa Aisha Doto Abedi, miaka 18. Utaona anaitwa Abedi, lakini kwa mujibu wa maelezo yake anasema ametumia jina la mababu. Walisikia wakiomba msaada kwa majirani kwamba baba anatuua, na baadaye waliona kuna ukimya, kuna vurugu, na baadaye kimya, wakakimbia pale na kuarifu polisi. Na baada ya polisi kufika kule na wananchi, waliwakuta Eliza Doto Omari na mtoto wake Aisha Doto Abed wakiwa wamepigwa kitu kizito kichwani. Mama amepigwa kichwani na mtoto amepigwa kichwani na wamefariki dunia. Tuhumiwa ona kwamba amewapiga na kuwaua, naye aliamua kunywa maji ya betri kwa maana kwa nia ya kujiua, lakini inavyoonekana baada ya kunywa maji ya betri yalipomzidi alijaribu kutoroka. Sasa maji ya betri yalimzidi, akaanguka pale mlangoni na amekutwa pale mlangoni akiwa amelala na katika hali ya kuhangaika. Kwa hiyo akakamatwa na polisi na kwa sasa hivi amelazwa hospitali ya mkoa wa Morogoro chini ya ulinzi mkali na anaendelea kuhojiwa. Chanzo cha tukio, baada ya kumuuliza, ameanza kuongea kwa sasa hivi, anasema mke wake na mtoto walikuwa wanaonekana kwamba wana mdharau, na akaamini sasa utofauti huo, aliona yeye kwa maoni yake kwamba njia ni kuchukua hatua alizochukua.
Kwa mujibu wa taarifa za kipolisi, waliouawa ni Elizabeth Omari na Aisha Abedi ambao ni wakazi wa kijiji cha Mvomero. Hata hivyo, licha ya jaribio la kutaka kujiua, mtuhumiwa huyo hakuweza kupoteza uhai wake na amekamatwa huku akiendelea na matibabu chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi. Remi Yasinti, Mlimani TV, elimu kwanza, Morogoro.
Na mtazamaji, kutokea mkoani Morogoro, tuelekee sasa moja kwa moja kwenye viwanja vya michezo na burudani, hususan kwenye dira ya michezo ya kimataifa.
Mimi ni mwanamichezo wako Modest Kileo nikikujuza mambo mbalimbali ya kimichezo yaliyojiri kwa siku ya leo katika anga za kimataifa. Na tukianza na mashindano ya CHAN yanayofanyika huko nchini Rwanda, kocha wa timu ya taifa ya Cameroon Ntidongo Mpile amesema kuwa wanajihisi vibaya na hawatakuwa katika nafasi nzuri katika michuano hiyo kutokana na kupata sare katika mchezo wao dhidi ya Ethiopia. Mpile amesema walishindwa kufanya vizuri mchezo huo kama walivyofanya katika mchezo wao na Angola, hivyo wanakumbana na kibarua kizito zaidi, kwani watavaana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wako katika ubora wa hali ya juu kwa sasa. Mpile aliongeza kuwa wamepoteza nafasi yao ya bahati kabisa kuingia robo fainali ya mashindano hayo katika mechi ya pili tu waliotoa draw, hivyo watatumia nguvu nyingi kuisaka nafasi hiyo kwa kupitia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Cameroon ambao wako nyuma ya Kongo katika kundi lao watahitaji kupata sare katika mchezo wao huo na Kongo, huku wakisubiri matokeo kati ya Ethiopia na Angola. Na katika NBA ya huko Marekani, mchezaji Kobe Bryant anayekipiga katika klabu ya Los Angeles Lakers amechaguliwa kuwa mchezaji bora katika mchezo huo kwa mara ya 18.
Second chance points for all guards in the NBA.
Kobe elevates and hits again. So 6 of 15 for Kobe when you consider the fact he came into this game shooting. Myers coming back.
Bryant aliyecheza msimu wake wa 20 na ni wa mwisho kwake, aliwaongoza wenzake wote kwa kupigiwa kura nyingi zaidi. Bryant ambaye pia ni mfungaji bora katika historia ya mchezo huo alikuwa akishindana na mchezaji kutoka Golden State Warriors Stephen Curry, mchezaji kutoka Oklahoma City Thunder Russell Westbrook na mchezaji mwingine kutoka San Antonio Spurs Kawhi Leonard. Mcheza tennis kutoka Melbourne mwanadada Maria Sharapova amesema kwa sasa anapumzika kucheza mchezo huo ili apate mtoto, lakini si kwamba ataachana kabisa na mchezo huo. Sharapova amesema kwa sasa ana pesa za kutosha katika benki na hivyo anachotaka kukipata ni mtoto. Aliongeza kuwa alikuwa hataki kuzaa akiwa na umri mdogo kama alivyofanya mama yake, kwani mama yake alizaa akiwa na umri wa miaka 20, hivyo yeye ana miaka 28 na anaona kuwa ni umri mzuri kwa yeye kupata mtoto na kulea. Na kwa taarifa hiyo ndivyo tunavyotamatisha Dira ya Michezo Kimataifa kutoka hapa Mlimani TV. Kwa pamoja tunasema elimu kwanza.
Na dira ya michezo ya kimataifa ndio inahitimisha taarifa ya habari kutoka hapa Mlimani TV. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa habari zetu, lakini pia na kukumbusha unaweza kutembelea ukurasa wetu wa Facebook, andika Mlimani TV, na pale unakutana na habari kemkem za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni David Nkya. Barikiwa.
Coppa Italia imeendelea mbele katika mechi za mtoano. Mashindano yanazidi kupamba moto wakati timu zinafanya mavitu ili kuukaribia ubingwa. Juventus, Roma na Lazio wanaongeza kasi kwa jitihada kubwa ili kushinda kombe la Coppa Italia. Je, ni timu gani itafanikiwa? Fahamu zaidi live katika Star Times Sports Channel.